Weka sawa. Tumechora ramani ya muda mrefu, muda mfupi, na miaka 5 hapa sasa tunafikia kwamba hii ni mara 4 tunafika kwenye makundi, lakini tuna experience kubwa na hii mashindano. Kwa hivyo tunaomba tu tujipange. Kwa nini? Sawa, wote tuna furaha, lakini tujue na tufahamu kwamba furaha ya wanasimba na Watanzania ni sio tu kufika kwenye makundi, na lazima tutapambana na magiant, lakini na sisi wenyewe ni magiant. Kwa hivyo lazima tupambane, lazima tupambane. Mimi huwa narudia kusema, na mara nyingi mwanzoni wa miaka 5 nilikuwa nasema bana, tunataka Simba iwe mabingwa wa Afrika. Watu wengine walikuwa waamini, lakini leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika kwenye hii hatua, na kufika kwenye hiyo hatua tunakuwa tumepata ushindani, lakini pia tunaweza kufanikiwa. Kwa hivyo lazima tujiamini kwamba Simba ina mema nyingi ya kuja zaidi huko usoni.
Leo Juma Mgunda anakuwa kocha wa kwanza wa Tanzania kufikia hatua ya makundi. Ipi fahari yenu nyinyi kama Simba?
Unajua Juma Mgunda amefanya kazi nzuri sana. Wote mnafahamu kwamba tumepita na makocha wengi sana, lakini yeye amekuwa ameshirikiana vizuri na wachezaji. Kwa hiyo mimi namheshimu na Mungu akinijalia nataka nikutane naye, nimsikilize, lakini kwa sasa hivi we are very happy ambacho yeye anachofanya. Kwa hiyo tutashirikiana naye.
Tutegemea akiwa kocha rasmi wa Simba. Tutegemea akiwa kocha rasmi wa Simba
Kabisa. Kwa nini? Unajua Juma Mgunda amefanya kazi kubwa, na kama mambo yanaenda vizuri, unajua kuna vitu viwili vitatu kwenye mpira, lakini kwa namna moja au nyingine ameweza sana kuimudu Simba. Kwa hiyo bado haya majadiliano tunaendelea nayo, lakini tutakutana naye ili wote tukae sawa.
Cha baba usinifanyie.
Kwa kuna Aziz Ki ngapi ili mpate chama mmoja?
Bwana wewe huyo nani? Yaani nikwambie kitu, nikwambie kitu.
Wataje 10.
Nikwambie kitu. Simba kikifuatilia kitu, ukiona wamekiacha, ujue hakina thamani kwao.
Yes.
Umeona Fili?
Ndio.
Sio wamemfuatilia.
Ndio.
Wakamtuliza, wakanyamaza kimya. Watu wameenda mpaka kule, akamwambia jamani, mimi tayari nimeona mkataba wapo. Siwezi kuondoka kokote. Kaambia jamani, mimi sitaki jamani. Niacheni kama nilivyo. Sasa wasubiri mambo mazuri Simba atakayekuja.
No doubt. Neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba.
Mashabiki na wapenda wote, na tushikamane, tunapenda, tunapendana, tunasubiri tarehe 23 tujaze uwanja.
Tunasubiri tarehe 23. 23.
Mtamfunga mapema 23.
Mapema. Umesikia?
Yaani yule kama kibao kashakigeuza juu chini, chini juu.
Mazoea, mazoea.
Unapoambiwa mbele geuka unakuwa wewe wa nyuma wa mwisho.
Wa mwisho.
Na nataka aniambie yeye mtangazaji. Nikikwambia hapa mbele geuka unakuwa wangapi wewe? Wa kwanza.
Jijibu mwenyewe.
Ukiambiwa nyuma geuka unakuwa ngapi? Wa mwisho. Huu muziki ndio umeanza.
Asante dada yangu.
Asante na wewe pia.
Kuiga sio dhambi. Sijui unaelewa?
Dhambi.
Kuiga sio dhambi, kitu kizuri. Sijui watu walikuwa wanajaribu kuongea kwamba Simba sijui TFF na wabeba, hapana. Simba sasa hivi wameshakuwa.
Kwa hiyo kuna kuambia kula anatoboa.
Yanga lolote kwenye football inawezekana. Mimi sitaki kuongea.
Acha kuwatetea bana.
No, mimi sitaki mimi siwatetei.
Kwa mama anawatetea. Bana, mama anawatetea.
Mimi nimeweka na kidao kabisa tokea mechi ya kwanza.
Kwanza.
Kuna mtu nimepandia naye Makame, shabiki wa Yanga alialia mzee kujichora hivi, ndugu yangu nakaa naye. Nimekaa naye kidao mimi laki kwa laki. Nilimwambia mechi ya kwanza kama akifuzu kuingia makundi achukue laki. Tumewekana laki laki. Mimi na Makame shabiki wa Yanga. Kwa hiyo najua kabisa anawatetea, anawaonea huruma.
Kwa hiyo brother hapa anawatetea. Anawatetea anawatetea.
Hata boy.
Hata mara moja.
Hata boy.
Mimi nawaambia nini sasa mashabiki wa Yanga kuelekea tarehe 23?
Kazi wajipange.
Wanakufa.
Wajipange.
Wajipange.
Wajipange. Yaani wajipange kisaikolojia, wasiamini kama mwanzo.
Yaani wajipange. Wajipange.
Mpya huyu babu Mgunda, kazi wanayo. Yaani kazi ipo hapa. Yaani kazi ipo hapa.
Shukrani sana.
Hamna shida mkuu.
Tupo maeneo kwa Mkapa kwa ajili ya kushuhudia mechi kati ya Simba Sport Club, klabu bingwa, na timu kutoka Angola de Agosto. Tupo na shabiki hapa ambaye atajitambulisha amekuja kufanya nini bwana. Mara hana jezi, sijui ni mshabiki wa timu gani.
Bwana, mimi ni mshabiki wa timu ya Simba Sports Club na hii hapa nimetokea mkoa wa Mtwara, wilaya ni Tandahimba, kata Michenjele.
Hii ni awamu yangu ya pili nakuja kuiangalia Simba. Mechi ile ya umecheza na Malawi nilikuja, na hii hapa safari yangu ya pili nakuja kuitazama timu yangu ya Simba. Toka miaka hiyo, yani mimi naipenda Simba kindakindaki kabisa.
Wewe umetoka Mtwara hadi hapa.
Nimetoka Mtwara mpaka hapa Dar es Salaam kuja kuiangalia Simba tu, na baada ya hii mechi kuisha, kesho nitakuwa narejea nyumbani tena Mtwara nitakuwa narudi.
Bwana una moyo mwanangu.
Mimi mwenyewe yani Simba, babangu mzazi alikuwa anaishi pale kwa Ziziari, alikuwa Yanga damu, lakini mimi ndio chaguo langu ni Simba Sports Club toka mwaka na 90 mpaka leo hii naongea na wewe.
Bwana, itakuwaje sasa kama leo bwana Simba kifungwa? Tutaenda kuambia nini wakazi wa Mtwara nyumbani?
Mimi nasema wakazi wa Mtwara kama vile hususan wilaya Tandahimba, kata Michenjele, kwamba wana Simba wote wakae mkao wa kula. Simba tuweze kupoteza mechi hapa nyumbani. Uwanja wa Benjamin Mkapa ni uwanja ambao tunautumia vizuri katika mashindano ya kimataifa, yani inakuwa tuna gundu uwanja wa Mkapa. Mimi nasema ushindi upo katika timu yetu ya Simba, lazima tutashinda.
Vipi leo haujawa na jezi ya aina yote, tutajuaje kama wewe mwanangu ni mwana Simba kindakindaki?
Jezi ninayo, sema tu katika majukumu ya kama unavyojua katika harakati sijaivaa, ila jezi ya Simba ninayo, ila ndio hivyo nimekuja kuiwakilisha Simba kutokea mkoani Mtwara, wilaya Tandahimba.
Wewe kwa siku ya leo unahisi Simba atashinda goli ngapi?
Simba tutashinda zaidi ya goli 2-0. Huo ndio ushindi ndio tutakushinda hapa leo.
Leo mnacheza nyumbani kwa Mkapa kama kauli mbiu yenu kwamba hatoki mtu, na ndugu zenu bwana Young African wanacheza nje. Unahisi nani atakayekuwa anaingia wa kwanza kabisa kuingia kwenye hatua ya makundi?
Ni kweli Simba Sports Club sisi ndio wa kwanza kabisa tutakuwa tumepata hatua ya kwenda kwenye makundi. Ndugu zetu Yanga niwatakie tu maisha mema kwa kushiriki, maana hao ndio kawaida yao kushiriki. Mwisho wao ushafikia pale. Kama wamekosa nyumbani hawezi kutengeneza mtaji miji ya watu, hiyo itakuwa ni shida kidogo.
Mwisho umefika hapo.
Yani mwisho wao Yanga ndio washafika pale, kwa sababu uwezo wao umeonekana, wale wapinzani wao ni wazuri kuliko hata Yanga. Yanga mimi nasema hivi, nyinyi waandishi wa habari muwe mnaipi, yani muwe mnawapa promo Yanga kwamba wajifunze kutegemea na makosa na waige Simba. Kuiga sio swala labda la ajabu, ukiiga swala zuri linakuwa ni jambo jema, kwamba Yanga waige Simba katika mashindano ya kimataifa, sio wanaandaa timu kwa ajili ya kuifunga Simba, waandae timu kwa ajili ya kuishinda timu zingine za mashindano ya kimataifa.
Bwana umeongea sana bwana. Hebu wape neno moja mashabiki wa Simba.
Washabiki wote wa Simba wa hapa Dar es Salaam mkoani kwetu Mtwara, mimi nasema Simba kwanza, vitu vingine vitafuata. Hilo ndo neno langu la mwisho.
Nashukuru sana.
Hamna shida.